Kwa majina naitwa Sheikh Walidi Alhadi Umar Tawambwa, ambaye kwa sasa ni kaimu shekhe mkoa wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia ni imamu wa msikiti wa Kichangani, vile vile ni mudiri wa Almadrasa Tadhamuni iliyokuwa Magomeni. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla kutuingiza katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuikamilisha Ramadhani na kuyapata mabora na mazuri yote ambayo yamo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wepesi wake, ukarimu wake na ushirikiano wake pamoja na serikali yake katika kuhakikisha nchi yetu inakwenda kwa namna ambayo kwamba inamridhi Mungu kwanza, lakini ina kheri kubwa na wepesi. Sina cha kusema zaidi isipokuwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama huyu ni mama kwa maana ya umama hasa. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, ampe hikma, busara, weledi katika kuendelea kutuongoza sisi raia wake madhaifu. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali ambaye ni mufti wa Tanzania, lakini ndio shekhe mkuu wa nchi yetu pia, kwa huruma na busara zake za kuendelea kuwaongoza Waislamu, lakini na jamii vile vile kwa ujumla. Yeye amekuwa ni kigezo vile vile, hususan katika mwezi wetu wa Ramadhani, kwa yale anayotuelekeza kila siku, hasa katika mambo ya kuendelea na kufanya kheri. Lakini pia anaonekana akiendesha darsa yake katika kila siku ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hiki ni kigezo chema ambapo tunatakiwa mashehe wote tufuatishe jambo kama hili. Lakini vile vile niwapongeze na niwaombee Mungu mashehe wenzangu wa mikoa yote ya Tanzania kwa kwenda sambamba na yale anayotaka Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali, lakini ndio kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na waona wakiendesha durusi zao, pia niwaombee kwa Mwenyezi Mungu afanyie wepesi darsa hizi zikamilike kwa muda wote wa mwezi wa Ramadhani. Lakini hivyo mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, waalimu, maimamu wa madarisi na Waislamu wote kwa ujumla. Lakini nisimalize maneno yangu haya bila kuwaombea Mungu wale Waislamu wote wafungaji na wasiofunga kwa sababu ya maradhi au sababu ya mengine mambo madogo madogo ambayo Mungu ameruhusu yao yakimpata mtu basi asifunge. Lakini Waislamu wote kwa ujumla na Watanzania, hasa hasa wale wapenda kheri ambao tunawaona kila siku wakiwaita watu, wakiwafuturisha, wakiwapa sadaka, wakiwasaidia, hususan watu wazima, wajane, watoto wadogo, mayatima katika makundi yote. Hao pia Mwenyezi Mungu awatizame kwa jicho lake la huruma na jicho la kheri, na Watanzania sote kwa ujumla. Lakini pia na mimi kama namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ramadhani yangu hii ni Ramadhani ya kwanza nikiwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie kila la kheri, anifanyie wepesi katika kuliongoza jiji hili upande wa dini yake ya Kiislamu. Na pia niwaombeni nyinyi mnaonisikiliza, msiache kuniombea Mungu kila siku katika kutekeleza majukumu mazito ya kuwasimamia Waislamu. Pia nachukua nafasi hii kumpongeza sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu atawilishe umri wake, lakini ampe afya njema, amuondoshee kila aina ya uzito, na kila kwenye uzito Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Mama huyu amekuwa ni mama kwa maana hasa ya umama. Tumemuona muda wote akihangaika kuhusiana na raia zake sisi. Hivi juzi juzi tu mama tunampongeza, aliruhusu tani chungu mzima za chakula ziingie Tanzania kwa maana ya kuwafanyia wepesi raia wake, lakini ametoa ruzuku katika upande wa mafuta, kitu ambacho kimepelekea bei ya mafuta kushuka. Kwa kushuka bei ya mafuta inapelekea pia gharama za maisha kushuka, ikiwemo chakula, biashara nyingine zote zimekuwa wepesi, kwa sababu bila ya mafuta maisha hayendi. Mama huyu ameliona hilo kwa jicho la umama, kwa hiyo ametufanyia wepesi katika jambo hilo. Namshukuru sana. Lakini pia niwashukuru wale wafanyabiashara wote ambao kwamba wanaenda pamoja na dhana ya mama. Yeye mama ameyafanya haya ili bei na maisha yawe mepesi, na wao wakayaona hayo wakawa wanaendelea kushusha bei katika bidhaa zao, kutufanyia wepesi sisi wafungaji na Watanzania wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu nao awajaze kila la kheri na waendelee mwendo kama huo. Wala hadha antahi, na hapa namalizia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi ndugu yenu Walidi Alhad Umar Kawambwa.